Nedi, unajua kuna hisia mbaya zinanijia juu ya kaka basi. Amebadilika ghafla, nahisi kuna kitu hakipo sawa.
Ni kweli kabisa Nevis. Alafu kwa nini hatuweke sisi hapa mlangoni kama walinzi? Yaani tumzuie kila atayeingia. Kwani sisi ni walinzi?
Na ndio maana nimesema kuna kitu hakiko sawa. Hivi ushaona wapi wewe msiba bila watu? Afu anavyolazimisha maandalizi ya mazishi ingalikuwa kwao hajui. Anamaanisha nini? Na kama kweli shemeji yetu amekufa, tunamzikaje hapa? Inatakiwa kazikwe kwao.
Ni kweli kabisa Nevis. Hapo umenena jambo.
Unajua nini Manizo? Swala la kumtorosha blaza limeshindikana. Alafu mbona wa ndugu zake wanamwogopa sana huyu jamaa?
Ni kweli, lakini kivyovyote vile inatakiwa tupate njia sahihi ya kumtorosha. Nimepata wazo. Subiri. Dada samani. Samani. Nitamani tupate sehemu nzuri yenye utulivu. Natamani kuongea na wewe kama utojali.
Sawa. Twende.
Samahani, ningependa hata kujua jina lako. Mimi naitwa Manizo au unaweza ukaniita Mustache. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Benatoto.
Wow. Kila nikikuona napata tabasamu la asili kabisa. Sura yako imejaa nuru Macho yako yamejaa mahaba mazito yaliyojificha ndani yako, hata kama upo kwenye maumivu.
We kaka unajua kudanganya, lakini hayo sio ya muhimu kwa sasa. Si unajua ndugu yenu yupo kwenye hali tata. Je, mmewasiliana na wazazi wenu? Maana sisi ni ghafla baba yetu ametoweka na hatujui amepotelea wapi.
Ehe, huko ndo nilikuwa nataka ujilete ili niweze kumwokoa ndugu yangu. Mustachi.
Oh, sisi hatuna mawasiliano yoyote na mzee, maana tulipata simu ya ghafla ndio tufanya tuondoke bila hata kuaga kule. Nashukuru kwa kujali. Ah, ila nilikuwa nahitaji msaada mmoja tu kutoka kwako.
Msaada gani?
Nitakwambia, ila sio saizi.
Yaani lazima tumuokoe ndugu yetu.
Ndugu yangu, mbona huyu bwana ambaye anakuja kutupokea hafiki hadi saizi?
Inabidi uwe na subira Bwana Vaito. Bwana Vaito. Unajua kama unaenda ukweni kuonekana, inabidi ujitahidi uwe smart kiakili na kimavazi. Tunaniona mimi hapa ni mshenga wako leo. Lakini mimi huwezi kuamini na ndoa saba.
Hebu acha utani Bwana Samuel. Hivi unajua mimi mpaka nakujua hivi. Mimi nakuonaga tu unapiga tu mapicha, nasikiaga tu uko Sam mapicha, Sam mapicha. Lakini sasa hilo swala la kuwa na wake saba, sijai waona hao wake saba, zaidi zaidi namuonaga mke mmoja. Kwa hiyo hao wengine wako wapi?
Yule uliyemuona yule ndio wa saba yule sasa. Kwa hiyo lazima ujipange, uhakikishe kabisa yani umekaa smart kiakili. Na mavazi unaenda, maana huwezi kujua utakutana na kipi kule.
Basi.
Habari zenu ndugu zangu.
Salama.
Pia poleni sana na safari. Samahani, hivi kati yenu mshenga ni upi na muoaji ni upi?
Mimi ndio mshenga. Na muoaji ni Bwana Vaito huyu hapa.
Karibu sana. Pia umefika wakati sahihi sana na nafurahia ujio wako. Karibu.
Asante.
Mimi ningeomba tuondoke. Samahani. Unanikumbuka?
Hapana. Kwani kuna mahali ambapo tulishaionana zaidi ya hapa?
Usijali, usijali, nitakukumbusha.
Lengo langu lilikuwa ni kumtongoza yule dada ili kupata njia nzuri na rahisi ya kumchukua blaza, lakini nimegundua kuna vitu vingi vinaendelea chini ya kapeti. Inaonyesha blazao ana mpango mbaya sana juu ya kaka yetu Vaito. Hivyo tusipokuwa makini, kuna kitu kibaya ambacho kitamkuta kaka.
Yule jamaa ni mshirikina, na wanasema mpinga wengi ni mchawi. Yule jamaa ni mchawi. Vipi na wewe kuhusu yule binti, umefanikisha kumtongoza kimapenzi?
Yeah, lakini kabla sijamtongoza nishangaa anaingia mwenyewe kwenye laini yangu, anaingia kwenye mfumo niliokuwa nautaka.
Basi hilo limeisha. Kinachotakiwa kufanyika hapa ni kujua wamemweka kwenye chumba gani blaza, na kingine tujue ni njia gani tunaweza kumtorosha, na kingine pia ni kujua yule jamaa ni muda gani anaotoka, alafu wewe uende ukaendelee kumtongoza yule mwanamke ili tujue mengi.
Uko sahihi ndugu yangu, inatakiwa nifanye hivyo tena sasa hivi.
Zala. Ha! Zala la mama, umekuja kuniona. Ya nzuri sana nini kumi. Kwa nini? Oh, nini wewe? Unataka kuniua? Nini wewe? Naona kama uko serious wewe.
Mwanangu Zara, mwanangu Zara,
Abe baba.
sasa kuna barua hapa ya uchumba eh? Sija humu ndani imeandikwa Vaito, humu ndani imeandikwa Vaito. Sasa sijui tuipokee au tufanyeje, mwanangu Zara. Naona nimefurahi.
Ndio baba, tupokee.
We Zara, njoo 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 njoo.
Kama nikirara tarara naye, nikifumba macho ntamwona yeye karibu, naenda uchizi mapenzi kama kihirizi, so kama jana nipe baadaye, ye yangu nuru natamba naye, majibu mina sari naye anipende nifanane naye, wanaona wivu nikikuweka status my love, nikiandika na caption kwamba
Jamani! Vipi tena? Mbona makelele? Jamani, mwenzenu leo nimletea barua ya uchumba. Jamani, wekeni mziki basi tucheze. Na tucheze.
Oh, ah, ah.
Grammy.
Ah, toka nimekuwa nimegundua mjini usipokuwa na pesa utaenyeka. Nimekuwa nimegundua hata mapenzi bila pesa utaumbuka. Tujasoma ila mita.
Vipi, unaweza kuniambia unalia nini? Nakuuliza, unalia nini? Wewe! Sina
Je! Tena usisubutu kunigusa tena. Chawi mkubwa wewe.
Oh.